Kristo. Eiza upo katika mashamba, natangaza wepesi. Katika duka lako natangaza wepesi. Kwenye masomo natangaza wepesi. Hali yoyote ile ya ugumu naipiga chini katika jina la Yesu Kristo. Pokea wepesi zaidi kwenye majukumu yako. Pokea zaidi wepesi kwenye kila unachokifanya. Pokea na imekuwa kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpigie Yesu makofi mengi sana sana ya utukufu. Kwana tunatembea katika wiki ya kupokea wepesi. Kwana kunawezekana ulitembea katika ugumu sana wiki iliyopita, au umetembea katika ugumu fulani ambao unakusumbua sana. Sasa wepesi Bwana ameuachilia kwako. Wepesi Bwana kauachilia kwako na imekuwa kwako. Amen, amen, amen. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuketi mahali ulipo. Tunatembea katika wepesi. Unajua majukumu unapokutana nayo, alafu yale majukumu kaona ni magumu. Kuna mwingine inaweza kuwa ni majukumu hata ya kifamilia yanakuwa ni magumu mpaka unaona ni heri sasa niachane na haya majukumu. Majukumu huwezi kuyakimbia, hauwezi kukimbia majukumu. Mtihani wowote ule ambao upo nao hauwezi kuukwepa mtihani, bali unaangalia namna ya kuweza kuukabili mtihani na kuweza kuvuka kwenye mtihani. Haleluya. Na ni kawaida ya upepo kujaribu uimara wa mti, na si kawaida ya mti kujaribu uimara wa nini? Wa upepo. Kwa jukumu linapokuja lazima ulikabili jukumu. Ukikwepa jukumu utalirudia. Haleluya. Ukikwepa jukumu utalirudia. Kama majukumu yako ni kulisha familia, hauwezi kukwepa. Hata ukikwepa, watoto wataendelea kupiga miayo, watataka chakula. Inatakiwa utafute nini? Chakula. Sasa kuna kipindi unaweza kuwa kwenye jukumu pana ugumu sana. Wewe kuona kila unavyojitahidi, unavyofight, unapopambana kwenye kazi, unaona mambo ni magumu. Unaona mambo nini? Magumu. Hili neno lako wewe la kinabii, tembea nalo wiki hii ya kwamba kila kilicho mbele yangu wepesi lazima uonekane. Haleluya. Kama kuna kwenye masomo unaona kuna ugumu kwenye masomo, unasema masomo haya yanatangaza wepesi. Biashara unaiona ngumu. Hivi hatujawahi kusikia kuna mtu anasema biashara ngumu. Sababu unasikiaga unasema biashara wiki hii biashara ilikuwa ngumu sana. Sasa wiki hii wewe biashara yako kaitamkie kabisa, hii biashara wiki hii lazima iwe nyepesi. Lazima pawe pana wepesi. Haleluya. Lazima ufungue kinywa, kwa nguvu ya Mungu inatoka kwenye kinywa. Naona Mungu wakati anaiumba dunia alitumia neno. Kwa na wewe inatakiwa uwe na nini? Na neno. Nyie hamjawahi kusikia ndoa imekuwa ngumu? Sema hii ndoa imekuwa ngumu sana. Au je ukutana na hiyo habari? Sema ndoa yangu hata sielewi, ngumu. Natangaza wiki hii wepesi ukaonekane hadi kwenye ndoa. Wepesi uonekane hadi kwenye ndoa katika jina la Yesu Kristo. Hakunaga kitu kibaya kwenye ndoa, mmevimbiana, mmenuniana. Hivi unafahamu hiyo habari ya kununiana kwenye ndoa? Yaani unampa chakula, unamsogezea tu chakula mume wako. Anasema humu ndani kuna John Cena humu ndani.
Yaani unampakulia chakula unamwekea afu umwambie hata karibu. Sasa kesho yake usipomwambia karibu, kesho yake anaanza huko kula mshikaki barabarani. Akifika ndani hali si umemvimbia. Mimi natengeneza wepesi uonekane kwenye ndoa, wepesi uonekane katika jina la Yesu Kristo. Hali ya vurugu kwenye ndoa nazipiga chini katika jina la Yesu.